Leo tumeandika rekodi mpya kwenye ligi yetu na hii inabidi mkaiseme kwa sauti kubwa kabisa. Young Africans tumekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda mechi 9 mfululizo toka ligi imeanza. Hakuna timu iliyoshinda michezo 9 mfululizo kama Yanga. Kwa hiyo leo rasmi tumeweka rekodi yetu. Na hii Yanga hii shekhe, unajua sisi kifurushi chetu cha furaha kinaendelea muda wote. Kuna watu kwenye ligi hii kifurushi chao cha furaha ni cha masaa 24 tu.
Cha kwenu unlimited.
Sisi ni unlimited bundle, unafurahia tu ukiwa Yanga. Lakini kuna watu masaa 24 furaha inapungua. Zikibakia point 3 wanakuja. Ushaona baskeli ya kununulia visu unapokuwa? Kelele nyingi afu kutoka ukichungulia dirishani unakuta iko hapo nje hapo. Lakini ukiwa ndani kelele nyingi, kwa, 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 vipi? Kumbe watu wananua visu nje. Sasa ni unlimited. Tukicheza si kesho yake game point 6 huzuni inarudi. Kina Zuena hao. Ni ya 13 msimu huu clean sheet ya Djigui Diarra. Mpaka amesahau namna mtu akifungwa anafungwaje. Kiukweli amesahau. Clean sheet ya 13. Sasa kama 13 unafikiri anafika hapo? Anayefuatia hapa ana 9. Sasa hizi 9 hizi kuna watu hawaelewani wenyewe. Kuna watu takwimu zao mtu kacheza dakika nusu anamwekea 10, hawa wamegoma. Ngoja gundua kwa nini siku hizi hawapost msimamo wa clean sheet. Kwa sababu wa pili clean sheet hazielewi clean sheet zake. Kama ni 10 au 9. Wanabishana wenyewe. Hii mechi iliyocheza dakika nusu tumuongeze clean sheet au vipi? Kwa hiyo Diarra akasema hapana, tumalize hata mimi niongeze gap. Kwa hiyo sasa hivi zile 10 waweke tu, hakuna shida. Kila kipa nchi hii wote wana hofu na Aziz Ki. Bana, kuna foul alipiga Musonda, uliona? Haijakukumbusha mambo ya Ronaldo? Au sicheke, nimekuuliza haijakukumbusha? Vinafanania, sio vinafanania vile vile.
Sawa, Ali, hatuwezi kuacha kuzungumzia juu ya Bernard Morrison. Yuko wapi? Haonekani.
Morrison bwana, tumetoa taarifa yake leo. Ame majeraha yake ya groin, nasema majeraha ya nyonga. Atakuwa nje ya kipindi cha miezi 2 kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na daktari wa club baada ya kufanya vipimo vikubwa. Miezi 2 atakuwa nje. Abu Twalib Mshery atakuwa nje ya kipindi cha miezi 3. Lakini Mshery taarifa yake tumesema atasafiri na timu kuelekea Tunisia kwa sababu anatakiwa afanyiwe operation. Kwa operation yake itafanyika Tunisia.